Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi. Na leo darasani kwetu mtakuwa na mimi mwalimu wenu Faith. Sasa leo jamani, tutakwenda kujifunza kitu tofauti na masuala ya kusuka. Leo nitakwenda kuangalia masuala ya urembo na hasa urembo wa ngozi. Kuna kitu ambacho sasa hivi kimekuwa kina trendi sana, ama ni kitu ambacho kimekuwa maarufu kwamba siku hizi kuna swala la utunzaji wa ngozi. Kwanza nataka tufahamu utunzaji wa ngozi jamani. Sasa hivi tuna jinsi ambavyo watu tunapaka mafuta. Wengi tumekuwa tukitumia mafuta aina tofauti tofauti kulingana na ngozi zetu, lakini sasa hivi tumegawanyishiwa vitu. Mwanzoni tulikuwa tukitumia ni body cream, body cream inakuwa ni moja tu hiyo, lakini sasa hivi tuna face cream kwa ajili ya uso, tuna body cream kwa ajili ya mwili, lakini kuna hiki kitu ambacho kimekuwa ni maarufu sana sasa hivi, swala la body oil, mafuta body oil. Nafikiri hicho kitu mnakifahamu. Sasa leo tuone tukaizungumzie hii body oil ya Fair and White. Kwanza jamani, haya mafuta ni mazuri. Ni mazuri jamani, ni mazuri sana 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 sana. Sasa body oil nataka nielezee faida zake. Nini faida ya kutumia body oil? Kwanza body oil ni mafuta ambayo ni ya maji, lakini unaweza ukayapaka kwa wakati wa usiku ama mchana. Inategemea wewe utapenda kuyatumia kwa mfumo gani. Unaweza ukayasema labda mchana utapaka body cream yako, alafu usiku utapotoka kuoga utapaka body oil yako kwenye mwili wako mzima, kasoro usoni tu, sababu usoni huwa tunatumia serum pamoja na body nini zile face cream. Kwa hiyo huku mwilini utatumia body oil yako hii kupaka usiku. Lakini kama haupendi njia hiyo, unaweza kupaka body oil yako asubuhi ama mchana ama usiku. Unavyo apply ile, unapaka kwanza body cream yako, ile lotion yako ya kawaida, alafu hii unapaka kwa juu. Ni sawa pia, inaruhusiwa. Sasa nini faida ya kutumia hii body oil? Jamani, body oil ni nzuri. Ukitaka kukimbia uzee na tumia body oil. Tumia body oil kwa sababu kwanza inatoa ile ngozi iliyozeeka ama ngozi ambayo imechoka, dead skin, na kukurudisha katika ngozi ambayo ni nyororo na laini. Inasaidia kuimarisha ngozi yako, ina nini tuseme vitamin E ya kutosha, vile virutubisho vya ngozi ipo ya kutosha. Lakini kama haitoshi pia kwa wale ambao wenye harara, ngozi zako ambao ngozi haziko soft, zile harara, na wale ambao ngozi zao zimeathirika, una weusi kwenye makwapa, una weusi kwenye mapaja, hizi body oil ndo kazi yake. Umeathirika na krimu, una weusi kwenye vifundo vya miguu, kwenye vidole, hii ndo kazi ya face hii nini body oil, hiyo ndo kazi yake. Lakini pia kama una michirizi, jamani, wengi wanasemaga hii Fair and White namba 3, lakini mimi nimetumia namba 2, inanisaidia kuondoa michirizi vizuri kabisa, michirizi ya uzazi, michirizi ya unene. Mafuta haya body oil inasaidia kuondoa. Ziko body oil nyingi, lakini mimi kwa upande wangu hii nimetumia, ni nzuri sana kwangu na imenisaidia, ni mafuta yangu pendwa kabisa. Na pia unaweza ukayatumia peke yake, sio lazima kwamba uwe na hiyo body lotion ama body cream kwanza. Unaweza ukawa na hii body oil yako ukatumia peke yako kama ndo mafuta yako ya kupaka. Ni nzuri sana jamani. Una glow ngozi yako, una glow, unakuwa kama ngozi ya mtoto, ngozi yako unaipenda. Unakuwa na ngozi laini, nyororo, inateleza vizuri, unakuwa na muonekano mzuri ambao wewe mwenyewe utaufurahia na utaupenda. Jamani, haya mafuta yanapatikana madukani. Kitu cha kukusii tu, angalia usije ukapata fiki yake. Original yetu inafanania kama hivi unavyoiona. Haya ndo mafuta yetu yanapatikana, na gharama yake kidogo imechangamka, lakini sio kubwa sana, ila ni mafuta mazuri sana. Nimeona hiki kitu ni kizuri, ni share na nyinyi. Hii ni body oil, unaweza ukatumia mafuta yako haya, na faida zake kama nilivyotoka kuzungumzia hapo, unakwenda kuglow vizuri, unakuwa na ngozi yako nyororo, unakuwa na muonekano wa kidada, muonekano mzuri. Au kama ni mama ambaye ulipata madhara ya cream, inakwenda kuondoa matatizo yote. Kwa wadada wengi sasa hivi tunatumia hizi face cream usoni, na nitajitahidi kushare na nyinyi kile ambacho nitaweza kushare na nyinyi. Tutaleta darasa la hiyo face cream na hizo body cream, ni body cream gani nzuri utumie ambayo haina madhara, ama ni face cream gani nzuri utumie ambayo haitakupa madhara. Lakini Kama utapenda, kama mtu ambaye tayari umeshaathirika, mfano wale ambao wana rangi zile nyeusi, mabaka meusi usoni, ama zile rangi nyekundu, kijani, ambaye ameathirika na krimu, ukitumia hii body oil pia usoni inasaidia. Lakini pia kuna wale wengine ambao wao ni team natural kabisa, anapenda kupaka tu mafuta ya maji kuanzia usoni mpaka mwilini kabisa. Unaruhusiwa kutumia hii body oil kuanzia usoni mpaka miguuni. Lakini kama una face cream yako, unaamua kutenganisha kwamba una lotion ya mwilini na ya usoni, face cream, alafu utakuwa na body lotion, pia unaruhusiwa kutumia body lotion yako ama body cream yako na body oil yako. Jamani, hivi vitu tuvitofautishe. Tuna body lotion, tuna body cream na tuna body oil. Hivi vitu vitatu ni tofauti kabisa. Kwa hiyo kuna wanaotumia body lotion, kuna wanaotumia body cream na wengine wanatumia body oil kama hii. Lakini body oil ni nzuri, unaweza ukaapply baada ya kupaka body lotion yako ama body cream yako, ama unaweza ukaipaka yenyewe kama yenyewe. Ukasema utapaka hiyo mchana, usiku utaapply yenyewe kama yenyewe. Jamani, ukitumia hii utakuja kunipa matokeo mazuri. Hiki ni kitu kizuri, nikaona ni share na nyinyi, na tutashare na nyinyi vitu vingi zaidi, si urembo wa kusuka tu. Ndio maana tumesema jifunze urembo na face makeup. Tutakuwa tunazungumzia vitu vingi ikiwemo urembo wa ngozi pamoja na urembo wa nywele. Karibuni sana, mlikuwa na mimi Mwalimu wenu Faith. Karibuni.